Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetumia zaidi ya shilingi milioni 878 kukarabati madarasa 15, mabweni 10, mfumo wa maji taka, bwalo na jiko katika chuo cha ualimu cha Kasulu mkoani Kigoma. Hatua hiyo imepongezwa na wanachuo pamoja na wakufunzi wa chuo hicho kwa kuwa kabla ya ukarabati huo, wakati wa masika, madarasa yalikuwa yakivuja maji kuingia darasani kupitia dirishani kwa sababu ya kuchakaa. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Ukarabati wa chuo cha ualimu cha Kasulu ambao umehusisha pia ununuzi wa matanki 14 ya kuhifadhia maji na vifaa vya maabara umefanyika muda mfupi baada ya chuo hicho kupokea wanachuo 493 waliokuwa katika chuo kikuu cha Dodoma na wote wanasoma masomo ya sayansi.
Sisi ambao tulikuwepo toka mwanzo sasa tunaona yani tuko katika chuo ambacho ni bora na kinatusaidia kupata elimu inayostahili, kwa sababu hata tunapokuwa madarasani sasa tunasoma kwa utulivu na tunaweza kupata kile ambacho tunakitarajia kutoka kwa wakufunzi wetu.
Ukienda kule mabwenini, mwanachuo anapokwenda kulala anakuwa na amani kabisa kwamba amelala sehemu salama, sehemu safi.
Pamoja na ukarabati huo, tayari serikali imeshanunua magodoro 700, kompyuta 32, viti pamoja na madawati yake 445, hatua ambayo inapongezwa na wanachuo pamoja na wakufunzi.
Ule usumbufu, kelele zimeondoka, na pia mwanafunzi pia darasani una uhakika wa kupata nafasi ya kukalia na kusoma pia.
Kama serikali itaendelea na spidi hii, nina imani tutafika mbali sana katika uchumi wetu,
kwa sababu tunatambua kabisa moja ya vitu ambavyo vinasababisha mwanafunzi kufanya vizuri ni pamoja na mazingira mazuri.
Na hata wakufunzi vile vile wanajituma sana, kwa sababu anafanya kazi kwenye mazingira ambayo kwa kweli ni yanavutia.
Je, kabla ya ukarabati wa miundombinu mbalimbali hali ya chuo ilikuwaje?
Kulikuwa kuna kuvuja kutoka kwenye bati kuja, kwa hiyo ceiling board zilikuwa zinaweza zikadondoka zenyewe huko madarasani.
Mkuu wa chuo cha ualimu cha Kasulu Joseph Mwangamila anasema kuwa ili kufikia dhamira ya serikali ya kuboresha huduma za jamii na kukuza uchumi, uaminifu na uadilifu unahitajika katika kusimamia fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ni vizuri ukahakikisha kwamba hicho ambacho kimeletwa kwenye eneo lako unakisimamia na kinaweza kufanya kazi vizuri ili kuhakikisha kwamba matunda yanayotarajiwa na taifa yanaonekana.
Wakati uchimbaji wa kisima cha maji na ujenzi wa uzio ukisubiriwa kuanza, ukarabati wa maabara ndio kazi inayoendelea kwa sasa chuoni Kasulu. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.